Kama nilivyosema kwamba hii ni sehemu ya pili na sehemu ya kwanza utaiona hapo part 1 na hii part 2. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika akaunti hii, ninaomba utusupport kwa kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Sasa tunaingia katika eneo la silaha yenyewe. Tunakwenda katika kitabu kile cha Isaya 54 mstari wa 17. Ninaomba tena uweze kusikiliza somo hili. Mungu anataka kuzungumza na wewe. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka utahukumu kuwa mkosa. Sasa ninaomba utazame haya maandiko matakatifu jinsi ambavyo yanafunua mahali hapa. Anasema kuna ulimi utainuka juu yako na hautakiwi kufanikiwa. Katika kile kitabu cha Ayubu 33 tuliposoma mara ya kwanza, maandiko matakatifu yakatuambia kwamba Ayubu anasema ya kwamba wamepeleleza mapito yangu, kwamba wanapeleleza mapito. Sasa unaona katika mstari wa 17 anazungumzia kwa habari ya silaha inayofanyika. Na hili uweze kumshinda shetani ni lazima uwe na maswali ya kujiuliza kuhusu silaha ambazo zinafanyika. Lazima uwe na maswali ya kujiuliza. Lazima ufahamu kitu ambacho wachawi wanazingatia ni kuzifahamu silaha ambazo wanazozifanya. Sasa pia na wewe ni lazima ufahamu baadhi ya vitu. Sasa kuna maswali ambayo unapaswa kujiuliza binafsi wewe mwenyewe kabla hujaweza kupambana na hawa maadui. Ni kwamba swali la kwanza ambalo unatakiwa kujiuliza ni akina nani wanafanya silaha kwa ajili yangu. Jambo la pili ambalo unatakiwa kujiuliza, nini kinawashawishi kutengeneza silaha na kwa nini watengeneze silaha? Na jambo la tatu ambalo unatakiwa kujiuliza, wameona nini kwangu mpaka watengeneze silaha? Je, wewe unajua hicho kitu ambacho wao wanakitengenezea silaha ili wakiondoe mpaka wakitengenezee silaha? Na jambo lingine, ili wakiondoe ni lazima watengeneze silaha. Je, wewe unatisha kiasi gani? Na swali lingine ambalo unapaswa kujiuliza, kwa nini ili wakuibie lazima waharibu? Na kwa nini wanakufunga ili usifunguliwe? Haya ni maswali ambayo inabidi ujiulize sana kabla hujaweza kuingia kwenye maombi. Kwa nini wanataka kukufunga? Na kwa nini hawataki siku moja vifungo ambavyo wamekufunga vi expire? Wamekufunga mpaka kifo. Kwa nini target yao wao wamekufunga mpaka kifo? Sasa Biblia inasema ya kwamba haitafanikiwa. Ninaomba ili neno usilichukulie Kiswahili cha mtaani wanasema simple, usilichukulie kawaida. Naomba uweke swali lingine hapo. Kwa mtu wa aina gani hii silaha haitafanikiwa kama jinsi maandiko matakatifu yanasema? Mimi nataka nikwambie kuna watu ambao wameokoka na hii silaha inafanikiwa. Silaha za giza zinafanikiwa, silaha za adui zinafanikiwa. Sasa hebu tuangalie watu ambao silaha inaweza kufanikiwa. Watu ambao silaha inaweza kufanikiwa. Mpaka wanatengeneza silaha, kuna mahali huwa wanafanikiwa. Na kuna watu wanafanikiwa kuwashusha. Nimesoma katika kile kitabu cha Ufunuo 12 kama unakumbuka. Kuna mahali tulisoma maandiko matakatifu yanasema kwamba yule joka anaangusha nyota na kuzikokota kwenye mkia. Maana ya kuangusha nyota, unaelewa, anaangusha watu waliofanikiwa, anaangusha watu walio juu, anaangusha watu ambao hawakupaswa kuanguka. Zile silaha anazitumia kuhakikisha kwamba watu hao wanaangushwa na silaha zake. Pia kuna mambo ambayo unatakiwa kujiuliza kama mtu uliookoka. Mfano, unaweza ukaona mwanamke, unaweza ukaona roho ya uzinzi inakuja kwako, unaweza ukaona kuna vitu fulani vinakuja kwa furaha katika maisha yako. Je, unafahamu hizi ni mbinu za kuangushwa? Binafsi unafahamu kwamba hizi mbinu ni za kuangushwa? Biblia ni kitabu cha ajabu sana. Inatuonyesha kwamba wakati wewe unatamba na ndoa yako kwamba Mungu amekupa mke mwema, wakati wewe unatamba na kazi yako ya kwamba Yesu anasema yale letayo amani yamefichwa. Wakati wewe unatamba na miujiza yako katika ulimwengu wa roho, wana kazi moja tu, wameshasikia kwamba sasa unashangilia Mungu ametenda. Kuna silaha zinatengenezwa mpendwa, kuhakikisha hapo mahali unatoka. Sasa tunataka kujifunza kwa habari ya silaha ambazo zinafanikiwa kwa watu wa aina gani silaha hizi lazima zitafanikiwa. Yaani hata kama umeokoka, kama utakuwa na mambo ambayo nitakayozungumzia hapa, hizi silaha lazima zitafanikiwa kwa 100%. Ninapozungumzia silaha ya adui na kazi moja, silaha ya adui ina tabia kugeuza imani ya mtu. Yaani wewe kama ulikuwa unahangaika na mifungo, ulikuwa unahangaika na maandiko matakatifu kila kukicha, ulikuwa unahangaika na kumtumikia Mungu kila kukicha, kazi ya silaha ni kuhakikisha kwamba inakubadilishia kitu ambacho unatakiwa kuhangaika nacho. Unaacha kuhangaika na Mungu alafu unahangaika na kitu hicho mpaka unakufa usipokuwa makini. Sasa tunakwenda kusoma katika kitabu kile cha Efeso 2:6 mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, na katika uweza na nguvu zake. Kwanza, silaha ili zisifanikiwe ni lazima ukubali kumpokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na sio yale maisha ya kuombewa ombewa, unaenda pale unaacha, unaenda pale unaacha. Okoka, mfate Yesu, mfate Yesu kama alivyomwambia Nikodemo ya kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Fata yote Yesu anasema, usifate nusu nusu. Sasa maandiko matakatifu yanatuonyesha mtu yoyote ambaye anatakiwa kumshinda ama kuzishinda hizo silaha zinazoinuliwa gizani na maadui, maandiko matakatifu yanasema hatimaye azidi kuwa hodari katika Bwana. Sasa hapo namba moja ni kuwa hodari katika Bwana. Sasa kuwa hodari katika Bwana ni kufanya nini? Ni kuwa makini, kujituma katika kumtafuta Mungu, na sio mara moja kwa wiki, sio ibada za mara moja moja. Hapa ni kuhakikisha ya kwamba pendo lako linasitilika, linakamilika, unampenda Mungu kwa nguvu zako zote, kama jinsi alivyoambiwa yule mtu. Amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote. Na kumpenda Mungu sio kusema, bali ni kufanya. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu unabaki nyumbani. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu unakuwa mtukanaji. Huwezi kusema unampenda Mungu, dhambi huwezi kuacha. Na jambo la pili hapa, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba kuwa hodari katika nguvu zake. Biblia inaposema kwamba kuwa hodari katika nguvu zake, umeshatoka kwenye upendo, umeshaingia kwenye upendo, sasa unaingia kwenye kuwa hodari. Hapa Biblia inakutaka usiwe mlegevu kwa habari ya kumtumikia Mungu. Usiwe mlegevu, usiwe legelege. Lazima wewe mwenyewe, ili uzipate nguvu za Mungu, lazima uwe jasiri. Ndio maana Mungu alimwokoa Paulo. Paulo alikuwa jasiri. Mungu anataka watu wenye ujasiri. Ndio maana anasema watu wanaozimiazimia, wale wanaozimiazimia, wanaoogopa, anasema sisi hatumo miongoni mwao. Biblia inakutaka uwe jasiri kwa habari ya nguvu za Bwana. Uwe jasiri. Inawezekana wewe ni jasiri wa kufanya dhambi, ni jasiri wa kufanya hata matukio mengine, lakini sio jasiri kwa Yesu Kristo. Kuna mambo yakitokea tu unaacha ibada. Yakikupata mambo kidogo tu unaacha kabisa kufuatilia neno la Mungu, unaacha kwenda kanisani, unazila ibada kwa sababu ya mambo fulani yamekupata. Unakata tamaa sana, unavunjika moyo sana, wewe sio hodari. Hizi silaha kama hujui ndo zinafanikiwa hivyo kupitia haya matukio. Jambo kidogo tu kitamkiwa, unakwazika, unachukia. Nataka nikwambie hizi silaha zitafanikiwa zinazoinuliwa katika ulimwengu wa roho. Pia maandiko matakatifu yanasema katika mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki na kufungiwa miguu ya utayari patikanayo kwa injili ya amani. Zaidi ya hayo yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa singeweza kuzitafsiri zote kabisa kufafanua moja moja. Sasa hizi zote zinazotajwa hapa ni silaha ambazo unatakiwa kuwa nazo, lakini naomba nitakutafsiria kwa habari ya upanga wa Roho hapo, chepeo ya wokovu, upanga wa Roho. Tutaweza kujifunza kitu hapo kwenye upanga wa Roho. Sikiliza vizuri, maandiko matakatifu yanapozungumzia kwa habari ya upanga wa Roho, huwezi kubeba bunduki alafu ukawa askari ambaye huwezi kuitumia. Au umewahi kuona askari amebeba bunduki alafu jambo linatokea alafu yeye anakimbia na bunduki yake? Yaani hutakiwi kuwa mtu ambaye unaweza ukakimbia na silaha yako.
bali unatakiwa kuwa mtu ambaye unaweza ukawa tayari kupambana, kupigana wakati wowote na muda wowote. Mungu anakuambia unatakiwa kuwa mtu ambaye unaweza kuzitumia silaha za kiroho. Narudia tena, unatakiwa kuwa mtu ambaye unaweza kuzitumia. Si likitokea jambo unakimbia, unahama ibada, unakimbia, unahama, unakwazika, unanuna. Wewe ni Mkristo wa namna gani? Mtu ambaye anajua kutumia silaha ni yule mtu ambaye amempata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini linapompata tatizo lolote ama jambo lolote lile, anajua ya kwamba sasa ni wakati wa kumtumia Bwana aliyoko ndani yangu kama upanga ili kuyaharibu yote yanayekuja, sio kulia wala kujuta wala kuhangaika. Yeye sasa ameshapewa upanga wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinachoinuliwa katika maisha yake kinaharibiwa kwa ule upanga aliyepokea. Sasa hapa nilikuwa nataka nizungumzie kwa habari ya upanga wa Roho. Ndugu mpendwa, tunapozungumza kwa habari ya upanga wa Roho, upanga wa Roho ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio upanga wa Roho. Sasa maandiko matakatifu yanatuonyesha ya kwamba upanga wa Roho ni neno la Mungu. Narudia tena. Sasa pale unapolipokea neno la Mungu, umepokea silaha ya kupambana na mambo yote utakayopitia katika maisha yako. Kwa hiyo wewe mfano mpendwa, huna muda wa kununa, huna muda wa kukasirika, huna muda wa kulalamika na upaswi kulalamika. Umepewa neno linaloweza kushughulika na kila kitu kinacholetwa katika maisha yako. Ndio maana maandiko matakatifu yanazungumzia upanga wa Roho. Tunao upanga, kama wao wana silaha na sisi tumepewa silaha ya kupambana na kushinda kila wanayotuinulia. Ndio maana maandiko yanasema kila silaha itakayoinuliwa juu yako haitafanikiwa. Na haitafanikiwa kwa sababu na sisi tuna silaha zetu, tunajijua ya kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuzima mishale yao wanayoinua juu yetu. Lile neno la Mungu ambalo tumelipokea lina uwezo wa kuzima mishale. Kama wewe huna neno, maanake huwezi kuzima mishale. Mfano, ibadani unakwenda kwa wiki mara moja. Mchungaji anatangaza maombi, wewe kwenda kanisani hutaki. Unapenda kuombewa, hutaki kuomba, hutaki kulishika neno la Mungu, hutaki kuishi sawasawa na neno la Mungu. Alafu unakiri kwamba wewe umeokoka. Alafu unasema kila silaha itakayeinuka kwangu eti haitafanikiwa. Umbea uachi, uongo uachi, dhambi uachi, baadhi ya vitu uachi, mzito kuongelea watu uachi. Alafu tunakukuta unapiga kelele, unaomba silaha itakayoinuliwa juu yangu haitafanikiwa. Mimi naomba nikuambie, ni kama tu unaziita, zitafanikiwa 100%. Naomba nikuonyeshe jambo hapa. Kuna watumishi wengi wa Mungu kwa sababu ya kutokulijua neno, wana tabia ya kulialia yanapotokea matatizo, wana tabia ya kuwaza yanapotokea matatizo. Naomba nikuonyeshe safari moja ya wana wa Israeli wakati Mungu amewatokea. Mungu ana kanuni moja. Anapokutokea, kitu cha kwanza anakukabidhi silaha ya kujilinda. Ninaomba uchunguze sana mazungumzo yaliyotokea kwenye kitabu cha Kutoka 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Mungu na Musa. Katika yale mazungumzo ambayo Mungu alikuwa akizungumza na Musa, Musa alikuwa akitoa sababu zitakazomfanya asiende kufanya kazi ya Mungu. Akaanza kusema, tazama hawataniamini. Akajaribu sana kuonyesha hofu yake. Lakini kuna swali Mungu anampa Musa. Anamuuliza swali moja. Musa, Musa, una nini mkononi mwako? Mungu akamwambia jambo kuhusiana na kile kitu alichonacho mkononi. Sasa naomba uelewe jambo hapa. Wakati fulani wana wa Israeli wakasafiri, wakaenda, wakafika jangwani, wakakuta maji hakuna. Wakaanza kumlilia Mungu. Ni vile vile kama wewe unavyolia tu. Ukaanza kumlilia Mungu, wakaanza kujuta, wakaanza kusema, Mungu, mbona umetuacha? Mbona hiki? Na kila mtu akaongela kwake, kila mtu akaongela kwake. Swali likaulizwa tena, Musa, una nini katika mkono wako? Mungu anapojitokeza ana tabia ya kutupatia silaha itakayotupa ushindi katika kila vita na katika kila jambo ambalo tutakalopitia. Mungu anamwambia Musa, anamuuliza Musa, Musa, Una nini katika mkono wako? Una kitu ambacho kinaweza kutoa maji. Kwa nini mnanililia mimi? Wakati nakuja kwenu nilishawapa mbinu zote za kushinda. Kwa nini hamzitumii hizo mbinu na mnalia? Sasa unaweza kuona walipofika bahari ya Shamu, mpendwa. Walipofika bahari ya Shamu wakaanza kumlilia Mungu tena, wakaanza kulia sana, wakaanza kulia sana, wakaanza kulalamika na kujuta. Anasema maandiko matakatifu yanasema kwamba Musa akatuliza watu, na Musa mwenyewe tena na yeye akachanganyikiwa, akaenda kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, jambo hili mbona zito sana? Mungu akamwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Swali dogo tu akaulizwa, una nini katika mkono wako? Sikiliza nikuambie kitu kimoja. Yaani Mungu amekupa upanga wa roho ambao ni neno lake. Lakini cha ajabu unakwenda kanisani kichovu kichovu. Au wakati wa kuomba unaomba kwa sifa sifa, ibada unafanya kimizamizaa. Alafu unategemea huo upanga unaweza kuamua matatizo unayopitia. Huo upanga unaweza kuamua changamoto unazopitia. Wakati unasema kila silaha inayoinuka juu yangu haitafanikiwa, unakuwa unachekesha sana. Mtu yoyote aliyeupokea upanga ambao ni neno la Mungu, upanga ambao ni neno la Mungu, makwazo yatakapokuja, mauzi yatakapokuja, mabaya yatakapokuja, changamoto haijalishi zina sura gani, zina nguvu. Maandiko yameshasema kila silaha. Sasa wewe hupasi kulalamika, ni kutumia upanga, silaha ambayo umepewa na Mungu. Silaha ambayo umepewa na Mungu. Usiwe askari ambaye hauwezi kutumia upanga ambao Mungu amekupa, ambao ni neno la Mungu. Wapendwa, shetani anawachanganya hapa. Ni kwamba hamuwezi kutumia silaha hiyo ambayo Mungu amewapa, ambayo ni silaha ya neno la Mungu. Mnaanza kutafuta marafiki, ndugu zenu, watu ambao wanawazunguka, mnaanza kuwalaumu, na wakati silaha inayoweza kuwasaidia ipo. Hapo kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 11 mpaka 16 utaona jinsi gani Musa walipomlilia Mungu na Mungu akawauliza mna nini katika mikono yenu. Angalia kitu ambacho Musa anamwambia Mungu. Mungu anamwambia Musa, Musa, una nini katika mkono wako? Una kitu kwenye mkono wako Musa, kina nguvu kuliko hata hiyo bahari ambayo inawatoa machozi. Yaani kuna kitu kinakutoa machozi alafu Mungu anakushangaa sana. Kwa sababu wewe una kitu kina nguvu kuliko hata hicho kinachokutesa, lakini kwa sababu hutambui ukuu wa jina la nani? La Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Sikiza, maandiko matakatifu yanasema tumepewa jina lipitalo majina yote. Sijui mbele yako kuna magonjwa yana majina gani? Matatizo yanayokuja mbele yako yana majina yenye nguvu kiasi gani? Masengenyo yanayokuja mbele yako yana majina yenye nguvu kiasi gani? Maandiko yanasema vitakuja kwa njia moja, lakini vitatoka kwa njia saba, kwa sababu tumepewa jina lenye nguvu kuliko majina ya matatizo. Matatizo yanakaaga kwetu kwa sababu hatujuagi nguvu ya jina la Yesu. Au wakati mwingine tunajaribu kulinganisha ukuu wa jina la Yesu na ukuu wa matatizo ambayo mnapitia. Maandiko matakatifu yanasema kuzima mishale, kuzima mishale ya adui. Yaani unasemwa vibaya, unateseka na una Yesu. Unasemwa vibaya na unaumia, lakini una neno la kuzima maumivu yote, una neno la kuzima matamko yote, una neno la kuzima kila kitu. Mimi nasemwa vibaya sana na ama huu mtaa unakimbia, kukimbia ndo dawa. Unalo jina la kuzima hiyo mishale ya kila namna ambayo inainuliwa juu yako. Sasa kama wewe una jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, alafu cha ajabu nataka nikuambie kwamba huwezi kulitumia. Yani una silaha alafu unakimbia. Una silaha alafu unakimbia nayo. Tena una bunduki alafu shetani anakucheka. Una silaha alafu unakimbia nayo. Yani kama ni askari, wewe ni askari ambaye kilugha chetu tunasemaga ni askari mdebwedo, mtu ambaye amechoka choka lakini ana silaha. Yesu kampa silaha hata haijui kuitumia, anakimbia na silaha yake yenyewe, na wakati ana silaha ambaye hata wachawi wanaiogopa. Yeremia anaulizwa swali, una nini mikononi mwako? Yeremia akajibu kwamba una nini? Yeremia akajibu nini? Yeremia akasema ya kwamba Mungu akamwambia kwamba mimi naliangalia neno langu. Umesahau ya kwamba una jina lipitalo majina yote. Umesahau, unaliaibisha hilo jina. Moyo wako unakuwa na mawazo mengi.
Wakati unalo jina linaloweza kuangamiza, jina linaloweza kuangusha kila kitu ambacho kinachokuja kwako. Sisi tumepewa nguvu ya kuushinda huu ulimwengu. Ukisoma maandiko matakatifu anasema Musa alipewa fimbo. Naomba nikueleze kitu kimoja hapo kwa habari ya Musa kupewa fimbo. Kuna wachungaji wengine wanakujaga na mafunuo yao ya kishetani. Wanasema mimi na fimbo ya Musa. Naomba muelewe kwa habari ya fimbo ya Musa ilikuwa gani nini? Fimbo ya Musa ilikuwa ni jina la Bwana. Hilo hilo ambalo ni jina la Mungu. Sasa ile fimbo Musa alipewa mkononi, sisi tumepewa kwenye kinywa. Ile fimbo na sisi tunayo fimbo ile ile, na sisi tumepewa fimbo hiyo ya Musa. Kwa hiyo mtu asikuchanganye kichwa eti mimi na fimbo ya Musa. Sisi Yesu Kristo anatajwa, anazungumziwa mahali ni kama fimbo, nami nitayachunga mataifa kwa fimbo, fimbo ile ile ambaye Musa aliyechunga watu, lakini pia Yesu Kristo anawachunga watu kwa fimbo. Kwa hiyo na sisi tumepewa fimbo ya kuchapa kila mawazo ambayo yanakuja, tumepewa fimbo ya kuchapa kila chuki ambazo zinakuja, tumepewa fimbo ya kuangusha kila ubaya ambao tunainuliwa, yani yameruhusiwa kuja ila hayaruhusiwi kutoka kwa jina la Yesu. Sasa Yesu Kristo mwana wa Mungu anatuonyesha jinsi ya kutumia fimbo. Maandiko yanasema uwe hodari. Naomba hapo kwenye uhodari hapo urudi tena hapo katika kitabu kile cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inatuambia Mathayo 4 anasema, kisha alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Sikiliza mpendwa, Shetani siku zote huwa anatafuta kimlango ambacho kinakusumbua moyoni mwako. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba kisha Yesu akaona njaa. Sasa naomba uelewe kwamba siku zote shetani hajawahi kuona huo mlango, ila alikuwa anamfuatilia Yesu ili aone huu mlango. Siku zote shetani anatafuta njaa iliyoko ndani ya mwili wako, alafu anakutesa kupitia hiyo njaa. Una njaa ya kuolewa, utateseka hapo. Una njaa ya kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, utateseka hapo. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mathayo 5 kama mstari wa 6 kama sikosei, heri wenye njaa na kiu ya haki. Shetani anatafuta Mkristo mwenye njaa, anakutesa kwenye hilo eneo au kwenye hilo lango la njaa. Una njaa ya kuwa na washirika wengi, una njaa ya kuwa tajiri, atakutesa hapo. Atahakikisha ya kwamba huo utajiri haupati kwa njia za Mungu. Una njaa ya kupona, atahakikisha uingii kwenye kanisa la kweli. Unahangaika kwenye kila kanisa. Sasa hebu angalia shetani alivyokosa akili. Anamjaribu Yesu, alafu ajui kama Yesu anaupanga. Sasa angalia Yesu jinsi ambavyo alivyomjibu shetani. Akamjia, niseme kwamba shetani alimjia Yesu kizembe, hakujua kama ana upanga. Na shetani atakujia wewe ili kukutesti kama una upanga. Utashangaa unawaza vitu vyako mwenyewe. Sasa alimjia Yesu hapa ili kumpima kwamba atatumia upanga wake ama atatumia akili ya kidunia. Swali likaja, ikiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Unaelewa maana yake hapo? Yesu amefunga siku ngapi? Siku 40. Alafu katika siku 40 alizofunga, shetani anakuja na testi. Anamwambia atumie zile nguvu kugeuza mawe kuwa mkate. Hapa kama unaweza kusoma ukiwa una akili nzuri, utagundua shetani ana akili fupi sana. Yaani unafunga siku 40, alafu nguvu za siku 40 utumie kupambana na jiwe liwe mkate. Jiwe kwa faida ya nani? Ya tumbo? Kwa faida ya Mungu. Hatufanyi vitu kwa faida ya tumbo. Tunafanya vitu kwa faida ya Mungu, si kwa faida ya tumbo. Shetani kumbe akikuona unapomtafuta Mungu, anakubadilishia mazingira zile nguvu unazozipata. Usizitumie kwa ajili ya kutafuta ufalme, bali utumie kwa ajili ya kutafuta vitu vya humu duniani. Ndio maana unaweza ukaomba siku 14, ukaomba siku 21, alafu shetani akakupa tu vitu ugombana na mshirika wako, ushughulike na huyo, alafu badili jiwe kuwa mkate. Ukaanza kupambana na mke wako, ubadili jiwe kuwa mkate. Hizo nguvu ulizotafuta siku zote anakupa kitu cha kupambana nacho. Yesu Kristo akamwandikia, akampa ujumbe huu. Akamwambia kwamba imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate isipokuwa ataishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha nani? Cha Bwana. Shetani anajua sana kutumia Akili kuwafanya watu wafanye vitu ambavyo havileti impact kwa Mungu, yani havina mahusiano na Mungu, ama anakupa kitu ushughulike nacho ambacho hakina mahusiano na Mungu. Naomba nielewe vizuri hapa. Ni kwamba moja, kubadili jiwe kuwa mkate. Ni jiwe amelitoa shetani. Kumbuka ni jiwe, haitakuwa mkate hata hivyo. Shetani anakupa mtu ambaye kamwe hatobadilika, ila utamwombea usiku na mchana. Alafu kila siku anaomba badili jiwe kuwa mkate. Unaweza ukawa unahangaika na mume wako abadilike, unamtolea mpaka sadaka, mtoto ndo anazidi kuvuta bangi, zidi kufanya mambo mabaya. Ni kwamba anakutesti. Ndani ya moyo wako utasikia maumivu, Mungu, mbona mimi nakutafuta siku zote uonekani kwenye hili? Angalia shetani kitu kingine ambacho anakifanya kwenye mstari wa 5 mpaka wa 6 ambacho anaambia Yesu akatumia upanga, kutumia akili yake. Sasa hapa watu wengi hawatumii upanga hapa. Mnaanza kwenda na mihemko ndipo mnapotea. Hasa katika kitabu kile cha Mathayo mstari wa 6, wa 5 wa 6, akamwambia tena, ikiwa ndiye mwana wa Mungu jirushe. Sasa mpendwa, hebu jiulize kitu kimoja. Shetani yeye ni shetani, alafu wewe ni mwana wa Mungu. Yaani shetani yeye anataka agundue nini? Anataka aamini kitu gani yeye? Mpaka anamtaka Yesu Kristo mwana wa Mungu ili athibitike kuwa ni mwana wa Mungu ajirushe. Yaani ili uthibitike kuwa ni mwana wa Mungu ndio ujirushe. Unaona jinsi gani shetani alivyokosa akili? Yaani kipimo cha mwana wa Mungu ni kujirusha. Kweli? Hiki sio kipimo cha mwana wa Mungu kujirusha. Yeye inamhusu nini? Kama mimi ni mwana wa Mungu, alafu yeye anataka ajue mimi kama ni mwana wa Mungu nijirushe. Yeye kwake kuna faida gani? Unaona? Unaona shetani anacheza michezo ya kutaka kuua watumishi wa Mungu. Kijinga. Bwana Yesu akatumia upanga akamjibu, upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nataka nikuambie hivi, shetani siku hizi amefanikiwa sana kuwapotosha baadhi ya watumishi wa Mungu. Yaani unasikia shangazi yako ni mchawi, unaanza kugeuza maombi, unahangaika naye huyo mwaka mzima na kufa hafi, na wewe unatoa sadaka, unafunga na kuomba, alafu unajisemea Mungu, kama mimi ni mtumishi wako, huyo mtu inabidi afe. Jiulize, amewahi kufa? Na hakuna mchawi anakufaga kwa sababu umeweka kisasi cha kumuua. Mchawi anakufa kwa haki. Haki ni kwamba amevuka mipaka. Amevuka mipaka ya Mungu, amegusa vitu vinavyomhusu Mungu, si kwa sababu amegusa maisha yako. Mungu haui mchawi kwa sababu amegusa maisha yako. Anaua mchawi kwa sababu amegusa haki yake Mungu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ukitaka Mungu auwe mchawi, jitahidi sana kumtafuta Mungu, kumpendeza Mungu, ili huyo mchawi asiguse tu maisha yako, aguse na vya Mungu vilivyoko ndani yako, akutane cha moto. Hakuna mchawi anakufa kwa sababu wewe unataka afe. Kumbuka Mungu anataka kumwokoa. Maandiko yanasema kwamba mimi sifurahi kufa kwake mtu mwovu, si afadhali atubu. Kwa Mungu pia na kipimo chake. Wewe unaweza kuona ni mtu mbaya, lakini Mungu anaweza kaona huyu bado anaweza katubu. Mbona Mungu watu walikuwa wanaona ubaya wa Paulo, lakini Mungu bado alikuwa na kitu kizuri ndani ya Paulo. Mbona kuna wachawi wengi tu siku hizi ni wachungaji, wamesali, wameokoka, wanamtumikia Mungu. Kwa Mungu ana kipimo chake. Ni kwamba kama mchawi amegusa maisha yako, basi ukae ukijua kwamba hajagusa maisha ya Mungu. Sasa kaa upande wa Mungu ili aguse vitu vya Mungu akutane na cha moto.
Sasa mpendwa,
Unakuta sio shetani sasa wewe amekujaribu, amekutamkia kwamba neno lolote lile. Wewe shangazi yako tu akikwambia utafanikiwa, unajuta, unalaani, unalalamika maisha yako yote. Unakosa amani, unalia, unajuta. Tumepewa jina la kushinda vita vyote ambavyo vinatokea katika maisha yetu. Mpendwa, unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo ambalo Mungu analitaka utasoma katika kitabu cha Matendo Mitume 18 mstari wa 24 mpaka 26. Mungu anataka uwe na ujuzi wa kutumia neno la Mungu, uwe na ujuzi, uwe na uelewa wa kutumia kihalali, sio kujiigiza au kujitangaza. Ni kwamba Mungu anataka uwe na uwezo mkubwa na uwezo mkubwa wa kutumia neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na uwezo mkubwa wa kutumia neno la Mungu, una uwezo mkubwa wa kumshinda shetani. Lakini pia nataka nikuambie kwamba kipimo cha wewe kumjua Mungu ama unamwelewa Mungu ni matumizi ya neno lake katika maisha yako. Soma katika kitabu cha Timotheo wa pili Mstari wa Timotheo wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 15, Mungu anasema kwamba jitahidi kuonyesha kwamba umekubaliwa mbele za Mungu. Sasa kipimo cha kwamba wewe unalielewa neno la Mungu ni vile unavyozungumza katika kinywa chako, yale unayasema katika kinywa chako, vile unavyokata tamaa inaonyesha kabisa kwamba wewe umjui Mungu. Sasa wewe ni mzembe wa ibada, wewe usomi maandiko, Biblia unalalia kichwani, alafu tunakukuta umejichanganya kwenye maombi katikati ya waombaji, ukidai kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Mpendwa, unachekesha. Maandiko yanasema kila atajaye jina la Bwana na aache uovu. Na kuna watu mimi binafsi ninawashangaa sana, wanaomba alafu baadaye wanaenda kwenye dini zao, wanaomba lakini baadaye pia hawakai kanisani wakishatendewa muujiza. Kuna kundi lingine linanishangaza sana likiwemo kanisani, wanaomba huku wanasinzia, wanaomba huku wanalala usingizi, wanaomba kama wataki. Unakaa kanisani unasikiliza neno, umekaa mkao wa kiasalasala, unategemea hapo unafanya vita na shetani. Umekaa kanisani uko tayari kuchezea simu, uko tayari kufanya mchezo wa aina yoyote, alafu baadaye tukiingia kwenye maombi na wewe unakurupuka tu, unaomba, unaomba usingizini. Mpendwa, sijui kama unajielewa. Unaelewa maana ya silaha, unaelewa maana ya vita, umewezwa, alafu unajidai unamweza shetani. Na mimi ninakushauri jambo, usipende kufanya maombi usingizini. Utakuja kumuita shetani, utakuja kusema shetani nakupenda. Maombi ya kuombaomba kwenye neti usingizini. Kama unataja jina la Bwana, hakikisha kwamba unaomba kwa ujasiri na unakuwa na nguvu. Nguvu zako za maombi unazitumia kwenye TV, baadaye unakwenda kumuita Bwana. Nguvu zako za maombi unazitumia kuangalia season, kuangalia movies za aina mbalimbali, movies za Kihindi, unafuatilia hizo, macho yako yote unapeleka, afu unaambia Mungu, nipe macho ya kiroho. Hayo macho yako yaone picha. Macho yako yaone nini? Kwenye simu yako unaangalia mitandao ya ajabu ajabu, alafu unaomba Mungu nipe nguvu. Nguvu za Mungu zije kufanya nini? Yaani malaika wakae ndani yako waangalie picha. Malaika wakae, Roho Mtakatifu akae ndani yako angalie season. Roho Mtakatifu akae ndani yako muangalie picha ambazo unaangalia. Usipojitoa huko, silaha itakayenyanyuka kuzimu itafanikiwa. Sasa ukisoma katika kitabu hicho cha Isaya 54 mstari wa 17, jinsi silaha inavyotengenezwa, maandiko matakatifu yanasema kila ulimi utakaoinuka juu yako, kila ulimi utakaoinuka juu yako. Kumbe silaha ambayo inakutesa wewe ni ulimi wa mtu ambaye amekunenea maneno ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Katika andiko hili nilivyosoma, nilishangaa sana kuona ya kwamba kumbe silaha yenyewe inatengenezwa kwa maneno. Basi nataka nikuambie kuna maneno yameachwa katika ukoo wako. Kuna maneno unanenewa na maadui zako. Maisha ya watu wengi ambao wanaishi hapa duniani ni maneno ya waganga, unaapiliziwa kwenye damu, ulimi wa mtu mwenye nguvu ya kutamkia mabaya unatamkwa juu yako, unatamkiwa laana. Watu wanakutamkia usiwe na ndoa, watu wanakutamkia usiishi kwa amani, watu wanakutamkia uwe mtu wa kuhangaika, watu wanakutamkia uwe mtu wa kuteseka. Watu waliokutana na wewe, wanaokujua, waliokuona kipindi unazaliwa, ndimi zao zimenena maovu kuhusu wewe, na hizo ndizo silaha ambazo zimeinuliwa katika maisha yako. Sasa ndimi hizi ili tuweze kuzipiga, tumepewa jina na sisi tuweze kunena katika ndimi zetu juu ya kila ndimi zinazoinuka, na sisi tuna ndimi za moto ambazo sasa ni jina la Bwana. Tumepewa uwezo na sisi wa kuomba, kutamka. Kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, kama wewe huna wokovu au hujaokoka, hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukae ukijua ya kwamba ndimi hizi ambazo wanadamu wananena maneno ya uharibifu juu ya kazi yako, juu ya maisha yako, juu ya kizazi chako, hakuna namna utaweza kukwepa. Kama jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanasema kila silaha itakayeinuka itafanikiwa, lakini itafanikiwa kwa sababu wewe huna msaada.
Ndio maana Biblia inataka tuokoke, kwa sababu tukiwa na Yesu Kristo tutakuwa tuna mamlaka ya kuzishinda ndimi za adui zetu pale ambapo wanainua maneno kulaani kazi zetu, kulaani maisha yetu, na sisi tuna ndimi za kufuta ambazo ni jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini unaweza kuwasha moto, unaweza kuharibu maisha ya mtu. Ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuunguza msitu mkubwa sana. Maisha ya watu wengi yanaharibika kupitia matamko ya watu wenye nguvu za giza, matamko ya watu wenye mamlaka za kishetani, watu ambao wanatumia ndimi zao vibaya. Na tunapookoka, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba sisi ikiwa tukiwa upande wa Mungu, anasema nani aliye juu yetu? Maana yake ni kwamba hakuna ulimi utakao kumiliki pale utakapoamua kumkabidhi Kristo maisha yako, kwa sababu Mungu anakuwa juu ya yote. Kwa hiyo ni salama zaidi sana kuhakikisha kwamba maisha yako unamkabidhi Kristo. Unaweza kusoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 5 mstari 29. Mitume wakasema, na mitume wakasema, wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Sasa sikiliza mtumishi wa Mungu, unapoacha kumtii Mungu unawapa nafasi ya kupanda mbegu na kufanya uharibifu katika maisha yako. Kwa hiyo huwezi kuwakwepa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema katika Torati 28 mstari wa kwanza pia itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kushika na kutenda sawa sana ile Mungu anakuagiza, ndivyo utakavyobarikiwa. Unaona kwamba utabarikiwa kwa kuwa umesikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa kinyume cha kuto kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, maanake hizi ndimi utafanya kazi katika dunia hii, kazi yake ni kukufelisha. Kwa maandiko matakatifu yanatuambia kwamba silaha kubwa ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho ili kutushusha, ili kuturudisha nyuma ni ulimi wa mwanadamu na moyo wa mtu ambaye una roho isiyotokana na Mungu, mtu aliyekubali kuishi maisha kumtumikia shetani. Kwa wao wana ndimi za kuhakikisha kwamba watu wanaitafuta haki wanatamkiwa kuto kufanikiwa na kuto kufika mahali popote. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, Bwana uniongoze katika haki yako, kwa sababu yao wananiotea. Usiwawishe njia zangu, usiwawishe mbele zangu mbele za uso wangu. Maana vinywani mwao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Sasa Biblia inatuambia kwamba katika mstari wa 6, maana vinywa vyao hamna uaminifu, mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Kwa unaweza kuona ya kwamba Mungu anatuambia katika maandiko matakatifu ya kwamba silaha ambayo tunapaswa kujiepusha nayo ni maneno, ni fikra, ni maovu, ni mawazo ya wanadamu ambao wameacha kusudi la Mungu na wameamua kusimama katika njia mbovu za kumtumikia shetani. Kwa hiyo shetani anawatumia wao sasa kuhakikisha kwamba maisha yetu sisi yanaharibiwa. Kwa hiyo shetani anawatumia wanadamu wenye roho chafu, wenye mioyo mibaya, wenye tamaa, ili kuwameza watu ambao Mungu amewaweka duniani. Kwa hiyo nataka nikwambie, shetani ili atengeneze uadui mkubwa anawatumia watu. Kwa Mungu anapokuambia kwamba ujiepushe na adui, ukae ukijua kwamba shetani ana watu wake ambao anawatumia kufanya vita. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema ya kwamba vita vyetu si juu ya mwili na nyama. Kwa hiyo kumbe anawatumia hao wanadamu kama chambo, alafu kisha yeye mwenyewe anafanya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita vya adui ni kukatishana tamaa, ni kuvunjana moyo kwa habari ya maisha. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 12, anasema wote wamepotoka, wameoza, wote pia hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Lakini pia anasema katika mstari wa 13, koo lao ni kaburi wazi. Sasa mstari wa 14, 13, 14 anasema vinywa vyao vimejaa rahana. 15 anasema miguu yao ina mbio kumwaga damu, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Biblia inakufundisha kitu gani mahali hapa? Magonjwa mengi ambayo wanapitia wanadamu si kwamba shetani anawatamkia watu magonjwa hayo. Ni wanadamu, watu wametamka, watu wamenena usifanikiwe. Watu wamenena upitie magonjwa, maradhi ya aina fulani. Watu wamenena upitie changamoto za aina fulani. Ndio maana ukianza kukemea pepo ukawaambia watoke, wanakuambia lazima tukamilishe misheni yetu. Ni kwamba tumetumwa na mjomba wake au shangazi yake ama mtoto fulani, ni kuhakikisha kwamba mtu huyu hafanikiwi. Vifungo vingi ambavyo wamefungwa wanadamu, unakuta anatajwa mtu. Kwa nini anatajwa mtu? Ni kwa sababu wale watu wanaotajwa kwamba wamefunga au wamekufunga, ni kweli kabisa wao wameenda kuzitaka nguvu za adui za shetani kuhakikisha kwamba wanayafunga maisha ya watu wengine. Kwa Mungu anavyokuambia tujiepushe na silaha, lazima ujue ya kwamba tujiepushe, au Mungu atatuepusha na silaha, au kila silaha itakayeinuka juu yako haitafanikiwa. Silaha hiyo ninaomba ujue ya kwamba ni wanadamu ambao wana wivu, wanadamu ambao wana chuki, watakunenea magonjwa, watakunenea matatizo ya aina mbalimbali. Usipokuwa na Mungu rahisi sana kukupata. Kwa hiyo mpendwa, jambo ambalo unatakiwa kulielewa, unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, shetani sasa anaanza kufikiria ni kwamba nitatumia silaha ya namna gani inayoweza kumfanya yule mtu akaacha wokovu. Na wengi wamewezwa na hizi silaha. Unakuta mtu baada ya kuhangaika na maombi anahangaika na ugonjwa. Mtu baada ya kuhangaika na ibada na utakatifu anahangaika na tatizo. Ni kwamba hata wale ambao waliokwisha kusimama, shetani anajaribu kufikiria ni kwamba nikitaka kumtoa mtu huyu kwenye imani nitumie silaha gani? Na zipo silaha ambazo ni watu marafiki, watu ambao wanatuzunguka na wanatumika kama silaha ya kuhakikisha kwamba wanakutoa katika imani. Ndio maana maandiko matakatifu yanakuonya jiepushe na watu wasioamini, kwa maana wanaweza kugeuza moyo wako. Unaweza kuona ya kwamba Mungu alipomwinua Suleiman, alipompa ufalme na nguvu Suleiman, ni kwamba Suleiman jinsi gani aliweza kuanguka katika ufalme, ni kwamba shetani alitafuta njia ya kumwangusha, na ndipo akatumia lango la wanawake, nao wakapata kuanguka. Kwa shetani ana silaha ambazo anazitumia ili kumtoa mtu kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka juu yake. Ni kwamba unapookoka ama kumwamini Yesu Kristo, lazima ujifunze kufahamu ya kwamba kuna silaha zitatumika kukutoa kwenye wokovu. Kuna silaha zitatumika kuangamiza kile ulichokibeba. Inawezekana Mungu alikuwa anasema na wewe, anazungumza na wewe vitu vingi, lakini kwa sasa hasemi, kwa sababu shetani amefanikisha kuangusha neema iliyoko ndani yako kupitia silaha fulani ambaye alikuletea na wewe kutambua kama hii ni silaha. Maneno matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni kwamba tunapozitambua silaha za Kristo, ama Mungu anapokaa ndani yetu, Mungu anapotuongoza, Mungu tunapomfanya kuwa kiongozi, Biblia inasema ya kwamba hakuna aliye juu yetu. Kumbe silaha za adui zina tabia ya kukaa juu yako ili kukumiliki na kukutawala. Lakini unapomwamini Kristo, Yesu Kristo, na unapompokea na kumuishi sawasawa na vile anavyoagiza katika maandiko matakatifu, maandiko yanasema hakuna aliye juu yako. Maanake tamko la mtu yoyote halitakutawala wala halitamiliki makazi yako. Ni kwamba tamko la mchawi, tamko la mtu mbaya, tamko la mganga anaitisha kama nini, halitaweza kumiliki. Sema kitendo cha kumwamini Mungu, Biblia inasema hakuna aliye juu yako. Pale tayari Mungu anasimama na wewe na kukuongoza imara sana. Sasa silaha za adui ambazo anazituma kwako ili zisifanikiwe, nini unapaswa kufanya? Mungu anamwambia Yoshua, hatimaye uzidi kuwa hodari. Na pale tuliposoma katika ile andiko tumeona kwamba neno la Mungu linasema hatimaye uzidi kuwa hodari. Unapookoka, acha hofu, acha kuogopa, acha uzembe. Biblia inataka watu jasiri kama Paulo, ni kwamba wenye mashaka na hofu, Mungu anasema kabisa sisi hatumo miongoni mwao. Kwa hiyo ni lazima ufanye bidii kujiamini na kuwa na nguvu juu ya neno la Bwana. Biblia inaposema uwe hodari, maana yake ni lazima uhakikishe ya kwamba hakuna kitu kinakuwa sehemu ya wewe kuliachilia neno la Mungu. Kuna wakati mwingine watu wengine wakipitia dhiki za kuacha, wengine wakipitia Dhiki za kukataliwa, wengine wakipitia dhiki za fedha, wengine wakipitia dhiki za kutengwa, wana uwezo wa kuliachilia neno la Mungu. Lazima uwe na sifa ya kuling'ang'ania ama kulishikilia neno la Mungu kikamilifu. Uwe hodari katika Bwana. Sasa nimalize kwenye kipengele cha mwisho kabisa katika kitabu kile cha Isaya 54 mstari wa 17. Nitasoma baadhi ya maandiko hapo kwa chini kidogo. Maandiko yanasema, huu ndio urithi wa mtumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu. Anasema, asema Bwana. Sasa mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie kitu kimoja. Unapomwamini Mungu ama unapokaa upande wa Mungu ama unapolishika neno la Mungu, Mungu anasema hivi, huu ndio urithi wa mtumishi wake na haki yake inayotoka kwa Mungu, asema Bwana. Sasa ikiwa wewe ni mtii wa neno la Mungu, au ikiwa wewe unatembea vizuri sana na Mungu, unasikia vizuri maagizo ya Mungu, ukiwa hodari katika Bwana, sasa kuto kufanikiwa kwa silaha zao sio swala la kuomba, sio mpaka uombe. Maandiko matakatifu yameshasema huu ndio urithi. Sio mpaka uombe, sio mpaka upambane, ni kwamba umerithishwa. Mpendwa, ni kwamba kila silaha inayoinuka haifanikiwi kwa sababu wewe unatii, si kwa sababu unaomba. Kuna vitu watu wanaamini kwamba ili viondoke ni lazima uweze kufanya maombi. Nataka nikuambie urithi, tafsiri ya urithi ni mfano wa mtoto anayerithishwa mali za nyumbani, mtoto anayerithishwa mali za familia, mtoto anayerithishwa mali za ukoo. Maandiko yanasema huu ndio urithi wangu, asema Bwana. Ndio urithi wa mtumishi wangu, asema Bwana. Kurithi maana yake ni kwamba unamilikishwa nguvu ya kushinda, zaidi ya kushinda. Ndio maana ya maandiko yanasema tunashinda zaidi ya kushinda. Unamilikishwa nguvu ya kushindwa, unamilikishwa uweza wa kushinda. Sio mpaka uombe, bali ile nguvu ya kushinda inakuwa pamoja na wewe. Jinsi ya kumshinda adui au jinsi ya kuzishinda nguvu za giza. Watu wengi wamekariri kwamba ni lazima kufanya maombi. Jambo la kwanza ni lazima ujifunze kuyashinda maneno ya shetani yanayotoka kwenye vinywa vya wanadamu, kuvishinda vitisho vya shetani, kuyashinda mafundisho ya shetani na kushinda tamaduni za umu duniani, mambo ya umu duniani, kuyashinda hayo. Sisi tumerithishwa nguvu ya kushinda kwa sababu tunayo maarifa, ama Mungu ametujalia uwezo wa kufahamu ukweli kuhusu maarifa. Mungu alimwonyesha Adamu uwezo wa kushinda katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 16, akaambia huu mti usile. Lengo la kwanza Mungu alimfahamisha, ushindi wa kwanza Mungu alimfahamisha. Kwa sisi tuliookoka tunafahamu ya kwamba tukifanya dhambi nini kinaondoka ndani yetu. Kuna hatima zinaondoka, kuna baraka zinaondoka, kuna nguvu zinaondoka. Kwa hiyo tunakuwa makini sana kuhakikisha kwamba hatuwezi kufanya jambo baya, kwa sababu tunalinda hatima zetu ambazo Mungu ametupatia ndani yetu. Kwa hiyo eneo la kwanza, silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Jambo la kwanza ni kupata maarifa ya kutosha. Maandiko yanasema kweli itakuweka huru. Ukilijua neno la Mungu, basi hakuna silaha itakayoinuka juu yako ikafanikiwa, ikashinda. Hakuna silaha itakayoinuka juu yako. Maandiko yanasema nasi sisi tunaifahamu ile kweli, nao wakamshinda kwa ushuhuda wa mwana kondoo. Kwa kulijua neno la Mungu linaweza kufanya nini? Tunarithishwa nguvu ya kushinda hata kama tusipoomba. Biblia inasema kwamba watakachopanda watavuna wenyewe. Anasema watakuja kwa njia moja, watatoroka kwa njia saba. Lakini Biblia inatuambia katika kitabu cha Filipi 2:9, nazungumzia kapewa jina kupita majina yote, kila goti likapigwa katika jina hilo. Sasa sikiliza maandiko matakatifu yanavyokuambia ni kwamba haijalishi ya kwamba tatizo linalokuinukia katika maisha yako lina nguvu, lina sura ama lina jina la namna gani, lina jina la kutisha kiasi gani, lakini kwa sababu tu neno la Mungu linakaa ndani yako, Biblia inasema kwamba kila silaha itakayofanyika katika maisha yako haitafanikiwa wala haitashinda, kwa kuwa wewe Mungu amekupaka mafuta ya kushinda Kila silaha ambazo adui anaweza akazinyanyua ama akajaribu kuziinua katika maisha yako. Tumepewa wokovu. Sisi tumepewa jina lipitalo majina yote, jina ambalo tunapojifunza kulielewa, tunapojifunza kujua kwamba linaweza kufanya nini, sasa kila kitu kinachofanyika na adui hakiwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mpendwa, nakukaribisha katika somo hili kusikiliza pamoja na kuingia katika maombi. Ni kufahamisha kwamba Mungu analenga sisi tupate ufahamu ili tupate kuokolewa. Maarifa kwanza, tupate maarifa ya kutosha ili tuweze kuokolewa. Hakuna mtu atakayeweza kuokolewa ikiwa afahamu maarifa ya neno la Mungu. Sasa waombaji wengi sana wanaomba lakini hawajui neno, hawalifahamu neno la Mungu, na kuna wengi wanalifahamu lakini hawafahamu kiundani zaidi. Pendwa, wachawi wanazifahamu silaha zao na wanazijua, wanajifunza kwanza kuhusiana na zile silaha. Na sisi ili neno la Mungu liweze kufanya kazi, lazima tujifunze kuhusiana na lile neno la Mungu. Tujifunze kutambua silaha. Neno la Mungu linaweza kufanya nini? Damu ya Yesu inaweza kufanya nini? Tukipita katika changamoto, watu wanaomiliki ilizi wanajua ya kwamba ilizi wanazozitunza zinaweza kufanya nini. Watu wanajua kwamba majini wanayoyamiliki yanaweza kufanya nini. Lakini unaweza kawa umeokoka na haujui malaika wanaokuzunguka wanaweza kufanya nini. Unaweza kawa umeokoka, Mungu unayemtumikia, neno ambalo unalishika haujui kwamba linaweza kufanya nini. Maandiko matakatifu yanasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu na uwezo wa kukata hata kugawanya. Lakini si ajabu kwamba Mkristo akipata dhoruba atakimbilia wanadamu. Si ajabu Mkristo naye anaweza kashika upanga, kwa sababu anasahau ya kwamba anao upanga ambao ni neno la Mungu, ambalo linaweza kugawanyisha na kukata kila kinachomwinukia katika maisha yake. Kwa kifupi, kuna wengi sana hawawezi au hawataki au hawajui kulitumia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani. Katika kitabu cha Mathayo 4 kimetupatia mfano mzuri sana wa vita vya kiroho. Ni kwamba Yesu anatuonyesha jinsi ya kumshinda shetani ni kumpa majibu. Unaweza kujiuliza kwamba wakati shetani amekuja kumjaribu Yesu katika zile siku 40 za kufunga kwake, kama tufanye hivi kwamba shetani kuna wakati mwingine unaweza kalala nyumbani kwako, alafu akaja akagonga, atakaweka kishindo fulani, akapiga ataka kishindo fulani nje. Lakini kwa kuwa wewe ni mwoga wa maombi, hujifunzi kujua neno la Mungu, unaweza kukurupua kuanza kupiga kelele wachawi, ukapiga kelele ukaanza kushindana nao. Sasa sikiliza vizuri, muelewa ni mtu ambaye anatulia sana na anajua ya kwamba shetani hawezi hata kama nisipoomba. Yaani sisi ushindi tunatembea nao, ushindi tuko nao ndani. Sasa ikifikia hatua ya kufahamu neno la Mungu kiasi hichi ambacho ninachozungumzia hapa, sasa mpendwa, kitakachokupata wewe, kila silaha itakayonyanyuka haitafanikiwa, bali hautakuwa mtumishi wa kuomba kwa sababu mabaya yanatokea, bali utakuwa mtumishi wa kufahamu. Unalifahamu neno la Mungu linasema nini kuhusu vita unayopitia. Kwa hiyo siwezi kuwa na wasiwasi wala siwezi kujitaabisha kwa kuwa ninafahamu nguvu au power ya jina la Yesu Kristo, ya kwamba nikiliamini tu kuna vitu linaweza kufanya. Kwa hiyo nataka nikuambie neno moja tu, sisi tumerisishwa ushindi kabla hata hatujapigana. Yaani hayo ndiyo Mungu anayeyasema. Ndio maana anasema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba adui zako watakujia kwa njia moja, watapigwa kwa njia saba. Si kwa sababu kuna maombi fulani Mungu ametupatia, bali ni kwa sababu tumempokea Kristo na tunamwishi yeye. Kwa hiyo Mungu ameturithisha ushindi, ameturithisha nguvu ya kushinda vita vyote. Kwa mtu yoyote analifahamu neno la Mungu, anapopita katika nyakati ngumu, anapopita katika magonjwa, anapopita katika njaa, anapopita katika hatari, anapopita katika kuchukiwa, anapopita katika kutengwa, huwezi kumwona analalamika kwa sababu anajua matokeo ya neno analoliamini. Sasa wengi sana unaweza kuwakuta ya kwamba wanalalamika. Unajua ni kwa sababu gani? Hawajui matokeo ya neno wanaloliamini. Ndio maana wanaweza wakapata changamoto, wakalalamika, wakalia, wakajuta, Wakajuta kulipokea hata neno la Mungu, kwa sababu wengi wanalipokea neno la Mungu na hawajui kulitumia. Neno la Mungu linasema ya kwamba taa haiwashwi na kuwekwa chini ya kiango, ni kwamba ikiwashwa inabidi iwekwe juu. Hatuipokei imani na kuificha, lazima tuipokee imani na kuitumia. Hapo sasa wale ambao wanaitumia imani kupitia kuamini ya kwamba haya matatizo yanayopitia hayawezi kuniua, hayawezi kuniangamiza, Yesu anawapenda na kuwatafuta watu kama hao. Lakini kama unampokea Yesu Kristo alafu hauchukui hatua, utakuwa Mkristo wa kulialia sana, Mkristo mwenye majuto mengi, mwenye mashaka na huzuni kila wakati. Mungu akubariki sana. Naomba sasa nikukaribishe katika eneo lingine tuweze kufanya maombi wakati huu.
Ninakuomba ufunike macho yako na ushike mkono wako katika kifua chako. Mabadiliko yawe mstari wa mbele katika utumishi wako, ili Mungu aweze kukujibu. Anatazama kiwango cha wewe kushika neno lake. Sasa wakati huu tunakwenda kuomba. Ningependa kuona kwamba maombi haya hauombi katika hali ya kutokuwa na imani. Jambo la kwanza, umekwisha kuchukua maamuzi ya kutosha, alafu Mungu aweze kufanya mabadiliko katika maisha yako. Amen. Ninakuomba fatisha maneno yangu, sema: Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi kwa kuto kuliishi neno lako. Imeandikwa katika maandiko matakatifu ya kwamba kila silaha itakayeinuka juu ya mteule wa Bwana haitafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe makosa yote, unisamehe dhambi zote. Natamani kuwa miongoni mwa watu ambao silaha itakapoinuka haitafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, ninaomba mfalme wa majeshi, Mungu unaishi mbinguni, sikia sauti ya mtumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Natamani kuwa miongoni mwa watu ambao silaha itakaponyanyuka haitafanikiwa. Kama hujaokoka kabisa, sema mimi ni mwenye dhambi. Umetenda dhambi, mwambie Mungu mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, wewe peke yako. Ninaomba unisamehe. Ninatubu makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Bwana Yesu, ninaomba unipokee. Niko tayari kuwa mtumishi wako, niko tayari kukutumikia katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, upo kitandani, unaumwa, hali yako sio nzuri, fatisha maneno haya. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu, ninaomba toba. Silaha iliyofanikiwa katika maisha yangu, ninaomba unisamehe, unirehemu, unipe nafasi mpya tena katika jina la Yesu. Mimi nimekosea, nimekwenda kinyume na sheria za kifalme, nimemkosea Mungu kwa kujua na kutokujua. Unisamehe dhambi zangu, makosa yangu. Mwambie Bwana, sitorudia tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, naliinua neno lako takatifu ambalo nimelisikia mahali hapa siku ya leo, neno lako ambalo linasema ya kwamba kila silaha itakayoinuliwa, kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa. Tamka Bwana Yesu, yapo matamko yameinuka katika maisha yangu, yapo maneno yameinuka, yapo mambo magumu na mabaya yameinuka katika maisha yangu, yameinuliwa na wachawi, na yako mambo ambayo yameinuliwa tangu nilipozaliwa tumboni mwa mama yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, unisamehe dhambi zote nilizoandikiwa mimi tangu kuzaliwa kwangu katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, ninatubia dhambi za asili zilizoinuliwa katika maisha yangu, katika uchumi na katika familia. Ninatubia dhambi za asili, vyote vilivyoinuliwa. Ninainua agano la neno la Mungu katika jina la Yesu ili kuangusha yote ambayo nimemilikishwa katika nafsi yangu, nimemilikishwa katika roho yangu, nimemilikishwa katika maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu, naomba kuwa miongoni mwa watu ambao siku ya leo watauonja na kuuona wokovu wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Baba, si kwamba nimekutenda mema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Unisamehe dhambi zangu, unisamehe makosa yangu yote. Unipe nafasi ya kuwa mtumishi wako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo iliyo hai. Baba, katika jina la Yesu, zipo silaha nyingi zimeinuliwa katika maisha yangu. Nipo hai kwa sababu ya fadhila zako. Nipo hai kwa sababu ya rehema zako. Nipo hai kwa sababu ya upendo lako. Nipo hai kwa sababu ya nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Mungu mtakatifu, ninatubia dhambi na makosa yote yasiwe juu yangu tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba mtakatifu, naliinua neno lako, naliinua neno lako liwe agano kwangu katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Isaya, neno hili liwe agano kwangu, liwe agano kwangu, ya kwamba kama ulivyosema katika maandiko matakatifu, huu ndio urithi wangu, ya kwamba silaha yoyote itakayoinuliwa katika maisha yangu haitafanikiwa. Na yote aliyoyainua shetani katika maisha yangu, aliyoyainua shetani katika nyumba yangu, yaliyoinuliwa na wachawi, yaliyoinuliwa na watu wabaya, walioinua wakati ninazaliwa, wakati natoka tumboni mwa mama yangu, yako mambo ambayo yameinuliwa katika ulimwengu wa roho, na yapo mambo ambayo yameinuliwa katika nafsi yangu, yameinuliwa katika roho yangu. Imeandikwa, kila silaha itakayoinuka itafanikiwa. Baba, natamani kuwa sehemu ya urithi wa neno lako ndani ya siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakuita Mungu leo upate kunisaidia. Ninakuita Yesu Kristo mwana wa Mungu unayetoa uzima, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaita nuru yako iwe juu yangu, katika nafsi yangu na katika roho yangu. Bwana wa majeshi, Mungu mtakatifu, mimi kama mtumishi wako ninaita msaada wako, ninaita rehema zako zinifunike siku ya leo katika jina la Yesu. Rehema za mbinguni na utukufu wa agano takatifu la Mungu, nami nifunikwe na rehema za kifalme katika jina la Yesu. Ninakuita Mungu wangu, nami nifunikwe na rehema zako, nifunikwe na utukufu wako, nifunikwe na agano, nifunikwe na kiapo na utukufu na baraka za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuita Yesu katika nafsi yangu na katika roho yangu. Sio kwamba mimi nimetenda mema kuliko wengine, ila niko hapa Bwana, ninasihi rehema zako, fadhila zako, unifadhili katika mkono wako, katika uso wako, nami nipate neema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Unikumbuke katika taabu yangu, katika taabu ya uchumi, katika taabu ya ndoa, na katika taabu ya magonjwa, na katika taabu na shida zote Bwana, unishike mkono katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninasihi huruma zako, ninasihi rehema zako. Silaha iliyofanikiwa katika maisha yangu ipate kuondolewa. Anayeweza kuondoa ni Yesu, anayeweza kufuta ni Yesu, anayeweza kuvunja giza hili, anaweza kupiga magumu na mabaya haya ni nani? Yesu Kristo peke yake. Hivyo ninakukaribisha katika maisha yangu, katika nafsi na katika roho yangu. Nisaidie Bwana, niokoe katika kipindi kigumu na katika kipindi chote ambacho shetani ameweka uharibifu katika nafsi yangu. Nikumbuke Mwenyezi Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa mkono wako ulio juu sana, hodari kuliko vyote, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ninakuita upate kuniokoa, kunitenganisha na giza na mabaya, balaa na laana, shida na mikosi, na hata uharibifu ambao ibilisi ameleta katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Ninakuita Mungu wa majeshi, Mungu wa mbinguni mtakatifu, Mungu mwenye haki, unayemiliki na kutawala katika roho na katika mwili. Naomba nishike mkono na kuniongoza. Nafsi yangu inakuita, nipate msaada, kuokolewa kutoka katika shimo hili, kuokolewa kutoka katika tabu hii, katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Hebu tuende mbele za Mungu pamoja. Mimi na wewe tumuite Mungu kwa ajili ya shida yako. Tumuite Mungu apate kukuondolea silaha zilizofanikiwa katika maisha yako. Mwambie Mungu apate kukuondolea katika jina la Yesu. Kila silaha zilizofanikiwa katika ulimwengu wa roho na kila silaha zilizofanikiwa katika ulimwengu wa mwili, Zipate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo, zipate kufutwa kwa damu ya mwana kondoo. Silaha za giza, silaha za kuzimu, silaha za mauti, silaha za kichawi, silaha zote. Kama ni magonjwa, mwite Mungu katika jina la Yesu. Mwambie silaha zilizofanikiwa ni silaha za umaskini, ni silaha za giza. Mungu, naliinua agano lako. Umesema katika maandiko matakatifu, wanaoliamini neno lako, huu ndio urithi wao. Silaha za kuzimu hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, zipo silaha nyingi ambazo adui ameziinua katika nafsi yangu, na zipo silaha ambazo adui ameziinua katika nyumba yangu, na zipo silaha ambazo adui anaziinua katika roho yangu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, ninaomba Mungu zisifanikiwe kila silaha za kuzimu, silaha za kipepo, silaha za mashetani, silaha za majini, katika jina la Yesu. Nami nakuita Mungu Baba mtakatifu, wewe ndiye ngome yangu na msaada wangu. Nawezaje kupona? Naweza kupona kama Mungu utasimama nami katika siku ya leo. Kila silaha iliyofanyika katika ulimwengu wa roho isifanikiwe. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Sema, Bwana majeshi, yapo machukizo makuu, machukizo makuu. Zipo hasira nyingi za wachawi na zipo hasira nyingi za shetani zinazowaka juu yangu. Maandiko matakatifu yanasema, laiti kama Bwana Mungu wa majeshi angeniacha, basi adui angenimeza hai. Katika jina la Yesu, yote ambayo adui zangu wanawaza kuzimu, walioketi katika madhabahu za giza, walioketi katika madhabahu za kichawi, walioketi katika makaburi huku wakichimba makaburi, walioketi katika misingi, walioketi katika madhabahu za giza huku wakichimba makaburi, wakisemezana, mwaka huu atavuka, mwezi huu atafika, katika jina la Yesu. Wakisemezana, biashara yake haitakuwa, kazi yake haitafika mahali popote, katika jina la Yesu. Leo natamka neno kwa imani, ninaomba kwa imani, kila silaha inayofanyika na hao watu haitafanikiwa katika maisha yangu. Nafsi yangu inamuita Mungu, roho yangu inamuita Mungu, kwa maana yeye ndiye msaada wangu wa kweli katika nyakati hizi na katika kipindi hiki. Msaada ulio karibu, Bwana anakwenda kuonekana, anakwenda kujibu kwa moto katika jina la Yesu. Wanachowaza adui, wanachofikiri katika maisha yangu, ninakuita Mungu, natamka siku ya leo hii, kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa katika jina la Yesu. Nami namuita Mungu apate kuniokoa katika kila mtego, katika kila magumu, katika kila mapito na katika kila jaribu, katika jina la Yesu Kristo lenye uhai. Nami naita neema ya Mungu katika kila pito, katika kila vita ambayo napitia, katika jina la Yesu. Na zile silaha ambazo zimekwisha kufanikiwa kwa jina la Yesu lazima ziondoke, lazima ziondolewe kwa moto Roho Mtakatifu. Nami naita malaika wenye nguvu ya kuondoa jiwe, naita malaika wenye nguvu ya kuondoa jiwe la magonjwa, naita malaika wenye nguvu ya kuondoa maumivu yoyote ambayo yamekukalia mgongoni, yamekalia tumboni, yamekalia kiunoni, yamekalia kichwani, katika jina la Yesu. Sikia kuzimu, nimesoma andiko likisema kila silaha itakayonyanyuka haitafanikiwa katika jina la Yesu. Na leo nimegundua ya kwamba silaha ambao wameinua katika maisha yangu ni ndimi za wachawi, ni ndimi za mizimu, ni ndimi za waganga, ni ndimi za watu wanaonitakia mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, leo natamka neno hili kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo, kila silaha haitafanikiwa sasa. Zinakwenda kufungwa hizo silaha na zinakwenda kufutwa katika ulimwengu wa roho. Nimepewa neema, nimepewa mamlaka, ninamwinua Mungu aliye hai, nimepewa kibali, namwinua Mungu aliye hai. Leo natangaza katika anga hili, natangaza katika nyota hii, katika jina la Yesu Kristo, naiambia dunia kwa damu ya mwana kondoo, mahali popote pale, kila silaha itakayoinuliwa na kila silaha inayoinuliwa haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Namwita Mungu kwa ajili ya kunitetea, namwita Mungu kwa ajili ya kunipigania. Adui wa namna gani? Adui aina gani anayeamini kwamba anaweza kunishinda, ikiwa ni mwanadamu, ikiwa ni mtu wa rohoni, ikiwa ni mtu anayetumia nguvu za giza, ikiwa ni watu tu wanatega mitego, wanapanga mipango, ikiwa kuna watu tu wanajadili vitu vibaya kuhusu maisha yangu, ikiwa kuna watu tu wanafikiri kuangusha maisha yangu, ikiwa kuna watu tu wanafikiri kuangamiza maisha yangu, ikiwa kuna watu tu wanafikiri kukwamisha ndoto zangu, ikiwa kuna watu tu wanafikiri kuaibisha maisha yangu, kila silaha, andiko linasema haitafanikiwa kwa jina la La Yesu. Nami naziangusha kila silaha zilizorushwa katika upepo, zilizorushwa katika giza, zilizorushwa katika maji, na zilizorushwa kwa namna yote, zilizorushwa katika chakula, hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Nami nazimisha kila mishale, mishale ya kuzimu, mishale ya kipepo, mishale ya kishetani, mishale ya giza, lazima izimike mishale ya adui katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Silaha za kuzimu hazitafanikiwa. Inawezekana ni mapepo yamenikamata, ni majini yamekukamata, ni maroho mabaya yamekukamata. Inawezekana ni maumivu ya tumbo yanakuzuia hata kuomba. Inawezekana ni maroho mabaya. Sasa sikilizeni mapepo, imeandikwa katika kitabu cha Isaya, silaha itakayenyanyuka haitafanikiwa. Nyinyi mliotumwa ya kwamba mnimiliki, mliotumwa mnitawale, mliotumwa kwamba mnikalie tumboni, mliotumwa mnikalie kichwani, mliotumwa mkae tumboni kuzalisha magonjwa, mliotumwa kukaa katika uso wangu kuleta uharibifu, imeandikwa kwa jina la Yesu, kila silaha haitafanikiwa. Na sasa natamka, ninavunja matarajio yenu na ninapiga ajenda zenu, ninaangusha kila mlichoambiwa mje kufanya, kile ambacho umeambiwa mje kufanya, ya kwamba muhakikishe siolewi, nihakikishe sioi, katika jina la Yesu. Ajenda hizi nafuta zote. Kila mlipotamkiwa, mlipoambiwa ya kwamba mkae kwangu, muhakikishe sifanikiwi, muhakikishe sipate kazi, muhakikishe sifiki mbali, sisafiri, sifanyi biashara, ninafuta kila ndimi zinazonena uharibifu juu ya maisha yangu. Nafuta laana, navunja laana, nafyeka zote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sikia kuzimu, imeandikwa hakuna kufanikiwa kwa moto wa Mtakatifu. Nami naziangusha ngome za giza zinazonitawala, zinazonimiliki, ngome za mawazo, ngome za kuzimu, mafuatilizi, roho zote ambazo zinanifuata usiku. Sikia shetani, leo ni siku ya kupigwa nguvu zako, ni siku ya kupigwa misingi yako, ni siku ya kuvunjwa madhabahu zako, kuharibiwa kabisa kwa moto wa Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nimesoma neno, nimesoma andiko likiniambia kwamba kuzimu hairuhusiwi kufanikiwa kwa mtu anayemwamini Mungu, na hili ndilo agano langu siku ya leo ninalifanya na Baba yangu wa mbinguni, nalifanya na Mungu wangu wa milele. Sikia kuzimu, katika jina la Yesu, agano lako kwa jina la Yesu halitafanikiwa. Agano la damu linavunjika, agano la damu linavunjika, agano la nyama linavunjika, agano la giza linavunjika. Zile ndoto ambazo naota, kulishwa vitu usiku, kulishwa madudu usiku, zote zinaangushwa kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kuangusha kila madhabahu, ni wakati wa kuangusha kila miungu, ni wakati wa kuangusha kila magonjwa inayotawala ukoo, inayotawala nyumba. Endelea kumwita Mungu katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuangusha uharibifu na kuzimu, ni wakati wa kuangusha maroho ya asili, ni wakati wa kuangusha kwa neno la Mungu. Sikia e kuzimu, imeandikwa kila madhabahu hazitafanikiwa. Ninainua neno la Mungu, na inua jina la Yesu, na inua neno la Mungu ili kufuta maneno iliyoachwa na mababu, kufuta maneno ambayo yameachwa na wahenga katika jina la Yesu, matamko ambayo yameachwa katika ukoo, matamko ya kuzimu, matamko ya mila, matamko ya uganga katika jina la Yesu. Sikia ewe agano, imeandikwa katika Torati, silaha haitafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Kilichokuwa kikiendelea katika familia ninakikatisha leo, hakitafanikiwa tena. Yale malengo ya kuua yanafutwa yote, malengo ya ajali, malengo yote ya kuzimu yote yanafutwa. Sikieni mapepo mlionikamata na kunifunga nisizae na kunifunga nisifanikiwe, mnaondolewa katika mikono, mnaondolewa katika miguu na mnaondolewa katika macho katika jina la Yesu. Naita moto unaoangamiza, yani moto wa Kristo na moto wa mauti ya pili, moto wa agano la Mungu, moto wa kiapo cha Mungu, moto kutoka kwenye kinywa cha Bwana, moto wa Bwana, moto ambao ni neno la Mungu katika jina la Yesu. Na huu moto moja kwa moja ninaachilia kwenye miguu ambayo imefungwa na mapepo, naachilia kwenye mikono ambayo imefungwa na mapepo, naachilia kwenye tumbo ambalo namilikiwa na mapepo. Kila kinachoendelea cha kishetani kinavunjwa na kubomolewa katika jina la Yesu. Natamka sasa, tumbo la mtu linafunguliwa, uso wa mtu unafunguliwa, mikono ya mtu inafunguliwa. Kila takataka ambazo zimelundikwa tumboni, zimefichwa tumboni, zimewekwa tumboni au zimewekwa katika kiuno chako ama zimewekwa katika damu yako. Ukiingia katika siku zako, kuna shida unapitia, kuna changamoto unapitia, hizi silaha zinaondolewa zote katika jina la Yesu. Silaha za kuzimu zinazochukua damu katika mwili wako, zinazochukua damu katika nyumba yako, maumivu ya kichwa ambayo unapata yanapigwa na kuangushwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sikia kuzimu, nimesoma neno katika kitabu cha Isaya. Biblia inasema ya kwamba kila silaha ambayo inainuka ni marufuku kufanikiwa. Leo naipiga kuzimu katika maisha yangu, naipiga kuzimu katika nyumba yangu, Naipiga kuzimu katika familia, naipiga kabisa, naiangusha, naiteketeza kwa moto katika jina la Yesu. Natamka, ewe kuzimu sikia, hakuna kufanikiwa. Moto unawaka na kuangusha kila madhabahu, moto unawaka na kuangusha giza katika jina la Yesu. Zile hatima zangu, hatima za maisha yangu zilizokamatwa na kufichwa kuzimu, zile hatima zilizokamatwa na kufichwa makaburini, ule utajiri ambao unazuiliwa, zile kazi ambazo zinazuiliwa, ni wakati wa kufunguka katika jina la Yesu. Kila silaha ambazo zinazuia kazi na kila silaha ambazo zinazuia utajiri, zinazuia kusonga mbele na vizuizi vya kipepo ambavyo vinazuia baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Natamka leo hii tunavunja kila silaha ya kuzimu na tunapiga, tunaangusha roho za kipepo, tunaangusha ngome za kuzimu, tunaangusha ngome za majini na tunaangusha ngome za mashetani katika jina la Yesu. Sikia kuzimu, kila silaha haitafanikiwa katika ulimwengu wa roho. Tunapiga giza na tunavunja kila madhabahu, kila uchawi unafutwa na kila maneno yanaharibiwa katika jina la Yesu. Maneno ambayo yameachwa, maneno ambayo yameachwa kwa njia ya damu, maneno ambayo yanasababisha ulevi, maneno ambayo yanaleta uzinzi, maneno ambayo yanaleta maroho mabaya, maneno ambayo yanaleta uharibifu. Yapo matamko ambayo yananena katika familia, yananena katika ukoo, hakika yanaangushwa katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuangusha kila uchawi ambao unanena katika familia ya mtu, unanena katika kazi ya mtu, unanena katika maisha yako. Wale watu ambao wanakutakia mabaya, wanakuombea mabaya usiku wa leo, inawezekana kuna wachawi ambao wamejipanga kuja juu yako asubuhi, kuna wachawi ambao wamejipanga mchana, kuna watu wabaya ambao wamejipanga, kuna watu ambao wanakulaani katika jina la Yesu. Tamka kuna kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna kufanikiwa, na kila kitu ambacho watu wanafikiria, maadui wanafikiria, shetani anafikiria kuhusu maisha yangu, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Zile silaha zinazotumika kuzuia ndoto zangu zinavunjwa zote, na kila ukwamishaji unafutwa katika ulimwengu wa roho, kucheleweshwa katika jina la Yesu. Leo ninayaondoa mapepo katika viungo vyangu, nayaondoa katika mikono, nayaondoa katika miguu katika jina la Yesu. Mapepo ambayo yanasababisha maumivu ya tumbo lazima yaharibiwe, lazima yawake moto katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba kwa moto wa Mtakatifu, na mwita Roho Bwana apate kunitawala, apate kufuta giza, apate kuvunja kila madhabahu, apate kuangusha ngome za kuzimu,
apate kuangusha ngome za kuzimu na kila ajenda ambazo zinapangwa mahali, na kila ajenda ambazo zinapangwa mahali hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Kuna watu wanakwenda kwa waganga, wanaloga njia zako, wanaloga uchumi wako, wanaloga maisha yako. Imeandikwa katika Torati ya kwamba kuna silaha, na huu ndio urithi wangu, ya kwamba nimetamka hakuna kufanikiwa katika jina la Yesu. Usiku wa leo, kila anayewaza kuja kunikaba na kila anayewaza kunivizia, kuleta uharibifu, kuleta ndoto mbaya, katika jina la Yesu ninatamka silaha zinazoandaliwa kichawi hazitafanikiwa kuzuia ndoto zangu, hazitafanikiwa kuzuia maisha yangu, hazitafanikiwa kuzuia uchumi katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo natamka katika ulimwengu wa roho, kila kinachokwamisha masomo, kinachokwamisha masomo, nakosa ada, nakosa fedha, nakosa pesa ya kula, nacheleweshewa na aidiwa uongo katika jina la Yesu natamka siku ya leo, inawezekana usaidiwi, hakuna mahali umefika, wauvuki, kuna watu wanakuahidi kwamba watakusaidia, lakini kila ukipiga simu hawapokei. Kuna silaha zimenyanyuliwa katika ulimwengu wa roho. Sasa natamka hakuna kufanikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, na tunazifuta hizo silaha, kuziangamiza na kuziangusha kabisa na kuziteketeza kwa moto. Endelea kuita moto, tunaita moto kuteketeza silaha zinazoangamiza, silaha za kuzimu, silaha za giza, silaha za kipepo, silaha za mashetani zisizotegwa katika familia, silaha ambazo zinachukua damu, silaha ambazo zinanyang'anya nyota katika jina la Yesu hakuna kufanikiwa. Namwita Bwana, namwita Yesu Kristo mwana wa Mungu apate kuokoa katika kipindi kigumu sana. Huyu inawezekana upo karibu na kufa, magonjwa yamekubana, magonjwa yamekushika, upo karibia na kufa kabisa, na ukitazama hauoni uhai, unaona kifo tu. Natamka kwa jina la Yesu, tumepewa neema, tumepewa mamlaka, tumepewa kibali na Yesu Kristo leo hii katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba unaposikia neno
Hili hakuna silaha itakayefanikiwa juu yako, hata ile iliyofanikiwa inakwenda kuchomoka. Na tunachomoa maumivu ambayo yapo chini ya kitofu, na tunachomoa maumivu ambayo yapo kwenye uti wa mgongo. Unateseka na mgongo, unateseka na pingili za mgongo, unateseka na mifupa ya mgongo, unateseka na mifupa ya miguu, unateseka kusuguana kwa mifupa ya magoti, unateseka na uvimbe wa miguu. Tunaondoa kila silaha iliyowekwa katika miguu yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, maumivu yote yatoke katika miguu yako, na maumivu ya kichwa, ya paji la uso upande mmoja kichwa chako yapate kukuachia katika jina la Yesu. Natamka siku ya leo, chochote ambacho unapitia lazima kikuachie, lazima kiondoke katika jina la Yesu. Imeandikwa kwa neno la Bwana, kila silaha kuna kufanikiwa. Silaha za kuzimu, silaha za kishetani, silaha za majini, silaha za wachawi, silaha za waganga, silaha za watu wabaya, hakuna kufanikiwa katika jina la Yesu. Watu ambao wamejipanga mahali wanajadili habari mbaya kuhusu wewe, wanataka kutengenezea mtego, wanakuvizia, wanakuwekea mtego wa kipepo, mtego wa kuzimu. Imeandikwa katika maandiko matakatifu, hakuna kufanikiwa. Leo tunazivunja kila silaha na tunaziharibu kila silaha, tunawasha moto na kusambaratisha kila maneno katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Namuita Mungu aliye hai, namuita Mungu anayesema kwa moto, namuita Mungu anayejibu kwa moto, namuita Mungu anayesema kwa moto katika jina la Yesu. Lazima Mungu aseme siku ya leo. Giza linapigwa, kuzimu inapigwa, mauti inapigwa, laana inapigwa, giza linapigwa, uharibifu unapigwa katika jina la Yesu. Narejesha neema ambayo ilikuwa imepotea, narejesha baraka ambazo zilikuwa zimekamatwa kuzimu, narejesha mema, narejesha ushindi wako, narejesha baraka zako, narejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimeibiwa katika maisha yako. Natamka urejesho mkuu katika jina la Yesu, na Bwana akurejeshe, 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 akurejeshe kila kitu ambacho kimekamatwa, kimefichwa, kipo katika maisha yako. Natamka urejesho katika ulimwengu wa roho, urejesho katika mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Natamka Bwana kurejeshea kila kitu ambacho kimepotea, kila kitu ambacho kimefichwa. Natamka urejesho kwa moto katika jina la Yesu, na Bwana kurejeshee baraka, akurejeshee ushindi, akurejeshee neema, vyote vipate kurejeshwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kila ulichoibiwa natamka urejesho katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Narejesha uzima wa mtu, narejesha furaha ya mtu, narejesha nguvu za mtu, narejesha kizazi cha mtu, narejesha maisha ya mtu, narejesha baraka za mtu, narejesha ushindi wa mtu, narejesha kazi ya mtu, narejesha amani ya ndoa yako, narejesha kila kitu ambacho kwako hakipo. Natamka urejesho katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu akafanye mema, akafanye nguvu zake katika maisha yako, akafanye njia za baraka, akafanye milango ya kupita, akafanye njia mahali pasipokuwa na njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu akakuonyeshe nguvu zake, akakuonyeshe pendo lake, akakuonyeshe wokovu na nguvu zake katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Amen. Ninakualika kuendelea kufanya maombi haya. Ukiona haya maombi kuna kitu ambacho umeomba alafu yamegusa hicho kitu ambacho umeombea, basi unaweza kurudisha klipu nyuma na kuendelea kufanya maombi. Na kama utahitaji msaada zaidi, namba yangu ya simu ni 0710 83 69 10. Jina la mimi ambaye ninazungumza na wewe hapa naitwa Pastor Wilson Ngonyani. Narudia tena namba yangu 0710 83 69 10. Napatikana Dar es Salaam Mbezi. Karibu sana. Unaweza kupiga simu. Ukiona sipatikani, tuma message kwenye WhatsApp, ni rahisi zaidi kunipata. Ukituma message kwenye simu ya kawaida nitaipata, lakini naweza nikachelewa sana kuifungua. Nikukaribishe, karibu kusikiza tena somo hili na kusikiza masomo mengine zaidi ya haya. Kama umebarikiwa, Mungu akubariki sana. Natamani kuona kwamba somo hili limebadilisha kitu kwako na limekuongezea neema kubwa katika maisha yako. Asante.